Karibu sana mpendwa mtazamaji wa MPAKO TV. Kama tulivyokuahidi na kama ilivyo kawaida yetu, nadhani kwamba ulishuhudia ujio wa Rehema Simfukwe kutoka Tanzania, lakini ulishuhudia zaidi mapokezi ya mwanadada katika uwanja wa Detroit, namna alivyopokelewa. Lakini pia MPAKO TV tulifanya kila liwezekanalo kuweza kujua kwamba katika huduma ile iliendaje. Je, Rehema Mfukwe alivyopokelewa katika uwanja wa ndege ule, ni nini kilichoendelea hasa katika ibada iliyofanyika Agape Grace Church? Watu walibarikiwa vipi? Lakini pia wadau na watazamaji walishuhudia uwepo wa Mungu katika Grace Church Agape, lakini pia kuna vitu vilivyoiacha midomo wazi. Mtazamaji, leo MPAKO TV tumepiga hodi katika nyumba ya mchungaji ambapo Rehema Simfukwe yupo. Tutapata kuzungumza naye tuweze kujua kinachoendelea. Karibu Rehema Simfukwe.
Asante sana.
Tunafurahia kukuona kwa mara nyingine.
Nami pia nafurahi sana kuwaona. Mungu awabariki sana.
Watazamaji na wa MPAKO TV waliuliza sana kutaka kukujua wewe. Baada ya kukuona unapokelewa katika uwanja ule, walitaka kujua je, ulienda wapi? Je, nini kilichofanyika? Lakini pia walitaka kujua ibada wewe ulipokeaje? Wewe ni moja kati ya watu waliobarikiwa au unasemaje?
Ninamshukuru Mungu kwanza kwa neema ya kuwa hapa Michigan, lakini pia ninashukuru kwa wale ambao walikuja kunipokea vizuri. Nimepokelewa vizuri na kanisa la Agape Grace Church. Nimejisikia niko nyumbani, na mbali tu na kwamba Mungu alinipa neema ya kufanya ibada, lakini pia hata mimi nilihudumiwa.
Kuna maswali na comment nyingi baada ya wewe kukupokea katika uwanja wa ndege, baada ya MPAKO TV kukuuliza kwamba uliimba wimbo, wimbo ni wa kwako, na wewe kutaka kukanusha kidogo kwamba wimbo sio wa kwako. Walitaka kujua kwa sababu kulikuwepo na tatizo la kimitambo, lakini tukaahidi kwamba tutakutafuta.
Wimbo gani?
Wimbo wa Ndio. Tulipouliza kwamba wimbo ni wa kwako, ulisema wimbo sio wa kwako. Eleza hapo, walitaka kujua.
Wimbo ni wa Yesu, lakini Yesu amenitumia mimi kuleta hapa duniani.
Ndio.
Ndio.
Pengine wanataka kujua safari yako ya uimbaji, chanzo ilianzia wapi?
Okay, safari yangu ya uimbaji ilianza tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda kuimba. Actually, nilizaliwa kwenye familia ya Kiislamu. Na baadaye Mungu akatupa neema tukamjua Kristo, bado tungali tukiwa wadogo. Na it was 2005 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kanisani, katika kanisa la KKKT Kigogo Lutheran Church iko Dar es Salaam, na pale nikabatizwa na nikakulia mafundisho ya Kikristo, lakini pia nikaokoka na nikaanza kuimba kwaya ya uinjilisti mwaka 2005. Then baadaye Mungu alikuwa ananipa neema ya kukutana na waimbaji wengine wa Tanzania kama kina John Lisu, naamini mnawafahamu wengine, na kina Dr. Ipiana, nimekuwa nikifanya naye huduma for a long time tangu nikiwa mdogo kabisa, na Pastor Safari, wengine nadhani mnakuwa mnawafahamu, mnawaona kazi zao. So Mungu alikuwa ananipa neema ya kukutana na hao watu ningali nikiwa bado mdogo, na nikawa naendelea kujifunza vingi kutoka kwao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kabla sijaanza kusimama mimi kwenye huduma, kuna watu ambao wali impact a lot kwenye maisha yangu. So baadaye nikaenda shule, nikaja nikaolewa, na mwaka 2020 Mungu alitupa neema sasa ya kusimama kwenye huduma na tukawekwa wakfu kuanzisha ministry yetu ambayo inaitwa Halisi Ministry, na tukawekewa mikono mwaka 2020, na ni mwaka ambao tulianza kurelease nyimbo kwa mara ya kwanza.
Umesema umezaliwa katika familia ya Kiislamu, na nini kilichokufanya kuondoka pale? Uliondoka katika dini ya Kiislamu kwa sababu ya familia au ni maamuzi yako mwenyewe?
No, hapana. Tulizaliwa huko, lakini baadaye Mungu alitupa neema, si kwa sababu ya mazingira, no. Ni neema ya Mungu tu ilishuka, then tukajikuta tu tayari tupo kanisani.
Bila shaka pamoja na kujikuta kanisani kuna kuhubiriwa, lakini kuna kitu ambacho kinakuwa kimekuvutia, kuna chanzo kuu.
Uimbaji.
Uimbaji.
Yes.
Ni nani aliyekuvutia mpaka unachukua uamuzi wa kuhama?
By that time nilikuwa mdogo. Kwa hiyo sikuwa na mtu ambaye amenivuta kuingia kanisani. Lakini I remember wakati niko mdogo nilikuwa nikiimba kwaya za watoto kwenye makanisa ya Roman Catholic pamoja na marafiki zangu shule. So hivyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanivuta sana kwenda kanisani. Na baadhi ya watu wengine kwetu sisi ni Wakristo. So sikuwa nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu per se, kwamba like wote ni Waislamu, no, ila baadhi ya watu ni Waislamu kwenye familia yangu.
Hebu watazamaji wanataka kujua kidogo, ulitoka kwenye familia ya Kiislamu ukaimba kwenye kwaya za Katoliki, lakini saa hizi unahudumu katika kanisa la Lutheran na ndipo ulipo. Hebu hizo safari zote zilikwendaje mpaka utoke hatua moja kwenda nyingine?
Okay. Mtoto yoyote huwa hachagui kuzaliwa wapi. Na origin ya mama yangu ni Waislamu. Origin yao walikozaliwa, but my dad was a Christian. So wakati wanaoana ilibidi baba amfuate mama, you see, but baba yangu yeye nature yake alikuwa ni Mkristo. Kwa hata sisi tumezaliwa tuko kwenye hiyo ndoa ya Kiislamu. So baadaye wakati naendelea kukua, nikiwa ni mtoto, unakutana na watu wengi, unakutana na vitu vingi. So kati ya watu ambao nilikuwa nakutana nao sana ni marafiki zangu wa Kikristo. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia, unajua utoto, mnaenda mnakutana na wenzenu, unaenda wanaimba kwaya, wanafanya nini. So ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia kwa sababu nilikuwa napenda kuimba tangu nikiwa mtoto mdogo. So marafiki zangu ambao nilikuwa nakutana nao by that time walikuwa ni wanatoka Roman Catholic. Na baba yangu pia nature yake ilikuwa ni Roman Catholic. So nikawa naenda kwenye hayo makanisa, tunaimba Utoto Mtakatifu, tunafurahi, tunafurahi. Then later, unajua ni utoto, later on unajikuta tena umeenda kanisa jingine, hautulii. But nashukuru neema ya Mungu ambayo baadaye Mungu alinisaidia, so nikaja nikasettle kwenye Lutheran Church. Na hapo ndiko ambako familia yetu yote tuko Lutheran Church.
Lakini pia umesema ulisoma, elimu yako ulisomea nini na nini kiwango chako cha elimu?
Mimi nimesomea IT, nina degree ya IT katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM Dar es Salaam.
Lakini umetuambia tena umeolewa.
Yeah, nimeolewa. Nina mume mmoja na nina watoto wawili wa kike wote, Dorcas na Debra. Dorcas yuko na miaka 4, Debra yuko na mwaka 1.
Lakini watu wamekuwa wakiona ukizunguka ndani ya nchi na nje ya nchi na umeolewa na una familia, lakini pia umetuambia kama umesoma. Je, unafanya kazi ulioisomea na unahudumu vipi na huku na familia? Kuna changamoto yote ambayo unakutana nayo au una manage vipi hivi vitu vyote? Na wewe ni mwanamke mtumishi wa Mungu, lakini mwenye nyumba, mwenye familia, una manage vipi muda wako?
Mungu anatusaidia kwenye hilo, na nilikuwa nimepata kazi, lakini kwa sababu ya utumishi, as you see sasa hivi niko huko America. Kama ningekuwa nimeajiriwa, means ningekuwa nimeshapoteza kazi. Kwa hiyo wakati mwingine kusudi ambalo tumebeba linatufanya tusikae kwenye mfumo wa ajira. So by professional ni IT, lakini kwa sasa ni mfanya biashara. Yes, so nimeshift, nipo kwenye biashara. Nafanya biashara pamoja na mume wangu, tuko na biashara. Lakini pia kwa habari ya familia, Mungu anatusaidia namna ya kuendesha familia. Wakati mwingine it's really hard kuja kuexpose mambo yangu ya familia kwenye media, lakini mpaka unaona nimesimama, ni Mungu anasaidia kuendesha familia yangu and we are very okay.
Na watoto wangu pia Mungu ananisaidia na watunza. Yeah, hivyo.
Kwa mtu tukirejea katika huduma ya uimbaji, uliwahi kumshirikisha nani kwenye albamu zako?
Actually bado sijatoa album.
Hujatoa albamu.
Bado.
Tunaona nyimbo zako kwenye YouTube.
Yes, unaona nyimbo kwenye YouTube. 2021 Mungu alinipa neema ya kufanya live recording na I recorded 13 songs of which nimetoa 2, bado ziko nyingine nyimbo ambazo sijazitoa. Na katika hiyo ibada niliwashirikisha watumishi wa Mungu kama Gwamaka Mwakalinga, nilimshirikisha pia Paul Clement, na yuko mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Devota Joseph. Hao niliwashirikisha kwenye album yangu hiyo ambayo nimeifanya, lakini sijatoa bado album. Tunaendelea bado kurelease nyimbo na tunaendelea kumsikiliza Mungu anatupa hatua gani, namna gani ya kurelease na vitu kama hivyo.
Wadau na watazamaji wategemee nini? Albamu yako itatolewa lini?
Sina majibu ya kusema kwa sasa, lakini wategemee lolote kuanzia sasa.
Tukiachana na hilo, kama ni mtu ambaye anahitaji kukushirikisha kwenye wimbo wako, kwa maana ya kufanya kolabo, anakupataje, anapita katika mazingira gani?
Anawasiliana na mimi, alafu vitu vingine tunaongea nje ya kamera.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, haya ndiyo maneno ya mwanadada Rehema kutoka Tanzania. Lakini pia bado tuko naye kidogo kwa ajili yako mtazamaji. Kuna mengi unahitaji kuyajua kutokana na ibada iliyofanyika hapo juzi katika kanisa la Agape Grace Church. Rehema, tukirudi kidogo kwa ibada iliyofanyika Jumamosi na Jumapili, ilikuwa ni ibada ambayo imewaacha wengi vinywa wazi, lakini pia watu walishuhudia baraka za Mungu na uwepo kule kanisani. Rehema, unafikiri watu walipokeaje pamoja na kuwa walidhihirisha hisia zao?
Unajua sisi ambao tunasimama mbele tunahudumia, it's really hard to know watu wamepokeaje, lakini ninaamini wamebarikiwa. Yeah.
Lakini pia watu walikuwa na maswali, kwa nini unapanda kwenye stage unasimama muda mrefu na sauti yako haichoki? Walipenda kujua unatumia vyakula gani vya asili au unaijengaje afya yako kuweza kuhimili muda ule wote.
Ni Mungu tu anatusaidia kwa kweli. Sina chakula chochote ambacho natumia kusema na keep sauti, lakini ni neema ya Mungu ya inatusaidia. Mambo mengine ni yale tu ya kawaida kwamba unapata muda wa kupumzika. Yeah, unapata muda tu wa kupumzika.
Pamoja na kuwa wimbo wako uliokutambulisha ni wimbo wa Ndio, lakini kuna wimbo ambao wafunua neema yako, wimbo ambao uliobariki watu sana wakafunguka. Unaweza ukaimba kidogo watu wakahakikisha wakajiridhisha kama ni wewe uliyeimba.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Alafu tunasema funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue neema yako. Yeah, watu waende YouTube.
Asante sana ndugu mtazamaji. Bila shaka utakuwa umebarikiwa katika wimbo hiki. Ni kionjo tu. Ukitaka nyimbo nyingine nyingi za Rehema Mfukwe unaweza ukasubscribe channel yake. Imeandikwaje?
Channel yangu ya YouTube ni Rehema Simfukwe. Unaweza kunifuatilia kwenye YouTube channel, ziko pale nyimbo ambazo Mungu amenipa neema ya kufanya. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, mahali ambako huwa na post vitu ambavyo huwa navifanya, schedule zangu za huduma na vitu kama hivyo kupitia Instagram account. Jina langu ni Rehema_Simfukwe, Rehema_Simfukwe. Lakini pia Facebook Rehema Simfukwe. Yeah. Twitter Rehema Simfukwe.
Lakini Rehema, unatoa ujumbe gani kama kwa waimbaji chipukizi ambao ndio yani ndio mwanzo kabisa wanachipukia, wanatamani kufikia mahali unapofikia ili nao waifanye huduma ya Mungu, lakini bado wanaona kama sauti zao ziko chini, hazieleweki, watu hawezi kuzipenda, hata kitunga wimbo mmoja nasikia ni mbaya na kata tamaa. Hebu wewe ulifanyeje ili uweze kufika katika hatua hii? Unawashauri nini? Kwa sababu wewe tayari Mungu amekufungulia mlango na karama yako tayari nafanya vizuri kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, lakini kuna karama nyingine ambazo ni za uimbaji zipo ndani ya kanisa, nazo zinahitaji kuinuliwa. Wewe ni nini mtazamo wako, lakini pia ni ushauri gani ambao unaweza ukawajenga watu
Nakosa jibu sahihi la kusema, lakini nitasema kile ambacho mimi kimenisaidia. Cha kwanza ni kuthamini kitu unachokifanya, kuthamini hata kama unafanya kwa uchache. Lakini pia moja ya kitu ambacho Mungu alinifundisha ni kusubiri. Kuna wakati mwingine mazingira ya nje huwa yanatuforce kutaka kufanya vitu kwa haraka. Na sio tu mazingira, hata watu wakishaona uko na kitu wanakulazimisha. Unajua ukibeba utumishi ni kama unakuwa umebeba mimba. Ni kama mwanamke anapokuwa amebeba mtoto tumboni. Sasa yule mtoto inabidi afike miezi 9 ili atoke. So kuna wakati mazingira yanatufanya tunaharakisha kumtoa yule mtoto kabla ya wakati. So moja ya kitu ambacho Mungu alinifundisha ni hicho, kusubiri mpaka wakati, na wakati ukifika hautatumia nguvu. Mungu neema yake tu huwa inakubeba, lakini pia Mungu akupe watu. Unamwomba Mungu anakupa watu sahihi ambao wanaweza kukushika mkono. Kubwa zaidi ni kuheshimu mahali ambako upo unatumika. Ni kuheshimu kanisa na kumheshimu mchungaji wako. I've been in a choir for 15 years, 15 good years. Na nilikuwa najua kabisa kwamba nina uwezo wa kuimba, nina uwezo wa kutoa CD, nina uwezo wa kufanya nini. Lakini for 15 years nimekuwa kwenye choir. For 15 years nilikuwa natumika na waimbaji wengine wa nje, na kuambia wakina John Lissu, wakina nani. Lakini trust me, on Sunday you will find me nyumbani kwetu kanisani. Hata niwe na ratiba ilipi, lakini kila Jumapili utanikuta kanisani. Na wakati mwingine wengine walikuwa wananicheka kwamba wewe unafanya hapo ulipi, ufanye nini? Naambia no, hapa ni nyumbani kwetu, natakiwa nitumike. Na Mungu atakuja atanikuta nikiwa hapa nyumbani. So Mungu alinisaidia, na hicho ni kitu ambacho napenda niwaambie watu wengine. Kuna wakati mtu akikuta tayari yuko na huduma, tayari anaweza kuimba, anaanza kudharau pale nyumbani kwao, anaanza kudharau kanisani kwao, hata kama anaanza kuona like kama pale anaona kama audience ni ndogo. You see?
au waimbaji wengine ambao anawazidi level?
Yes, wako pale kanisani kwa anaona sio nafasi yake. Lakini trust me, Mungu anaheshimu hicho unachokifanya hapo nyumbani. Kwa mimi huwa napenda kuambia watu, mahali ambako Mungu amekuweka na ukajua kwamba una hiyo karama, upaheshimu sana. Hivyo.
Bila shaka ndugu mtazamaji, utakuwa umemsikia Rehema mwenyewe alivyoulizwa kuhusiana na Namna ambavyo yeye amefikia hatua hii na namna ambavyo amefanikiwa zaidi katika huduma ya Mungu. Mtazamaji, umesikia alichokizungumza kwamba moja ni kumheshimu Mungu, lakini pia kuwaheshimu viongozi, kuheshimu pale ulipo, lakini pia kuwa na nidhamu kwa ujumla, kutojiinua, kutojikweza, kuwa mtulivu. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi, lakini kabla hatujafunga mazungumzo yetu na dada Rehema, hebu tukuulize kidogo. Tulikuona kanisani kila mwimbaji akiinuka kuimba, ulikuwa unachukua video. Sasa watu wakajiuliza kwamba huyu Rehema ni mwimbaji mashuhuri, je, hizi video hawa waimbaji wanambariki vipi?
Labda tu niondoe hilo neno mashuhuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu kama wenzangu ambao walikuwa wanafanya pale, na ndio maana nilikuwa nabarikiwa na kila anayesimama pale, na kila ujumbe ulikuwa unaopita pale na mimi ulikuwa unanigusa. Ndio maana nilikuwa sometimes nachukua video na najifunza. So kwangu mimi hakuna mtu mashuhuri, hakuna ambaye si mashuhuri. As long as uko kwenye utumishi, uko on duty kwa wakati huo, na sisi wote tunatakiwa tu kuheshimu kwa wakati huo. Hivyo tu.
Hebu leo upo Lansing katika jimbo la Michigan, je, safari yako itaishia hapa au kuna sehemu nyingine unaenda?
Oh, no, bado nipo, bado ninatakiwa kwenda kuhudumu Kansas City, lakini pia bado natakiwa kwenda Atlanta, Georgia, natakiwa kwenda Arizona, natakiwa kwenda pia Alabama, then ndo nitarudi Tanzania.
Kwa hiyo katika mzunguko wote unawaomba nini watazamaji na wadau wa vipenzi kwa Rehema Simfukwe?
Tuendelee kuombeana. Tuendelee kuombeana. Cha msingi ni kusudi la Mungu liweze kufanyika kwa watu wa huku Amerika. Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na natamani nikifikishe kwa watu wa huku Amerika, basi kiweze kufika. Hilo ndo jambo la msingi sana sana. Mengine hayo yote ni ya ziada. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kama ukienda kufanya huduma ukapata vyote alafu watu hawajamjua Mungu, watu hawajaokoka, that is nothing. Ni kama nimekuja kucheza. Lakini kikubwa ni kwamba watu wahudumiwe, watu waponywe, watu wagangwe mioyo, watu wamjue Kristo. Hilo ndo jambo kubwa la msingi.
Asante sana Rehema Simfukwe kwa kutupa ushirikiano katika siku ya leo.
Thank you so much.
Asante sana pia mtazamaji wa MPAKO TV, kama ulivyosikia, hivi ndivyo Rehema Simfukwe kutoka Tanzania alivyotoa maelezo kadri ya wewe mtazamaji ulivyodondosha comment na kutaka kujua zaidi. Uendelea kufuatilia MPAKO TV kwa mengine na mengi yanakuja, lakini usisahau kumwombea Rehema Simfukwe. Kama ulivyosikia, ana mizunguko mingi ya kwenda katika majimbo na miji tofauti tofauti kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Endelea kukaa pamoja nasi, na sisi MPAKO TV tutakuletea vitu murwa kabisa, hususani neno la Mungu, lakini pia nyimbo za Injili na mambo mengine kadha wa kadha. Karibu sana.